Jina langu ninaitwa Jumanne Rajabu Musalama. Mimi ni mchambuzi mfawidhi wa viuatilifu, lakini pia ni mratibu wa mafunzo yanayoendeshwa na TPRI yanayohusiana na udhibiti wa visumbufu na viuatilifu. Hapa tunao wadau wengi wanaojifunza. Wadau wanaojifunza mafunzo haya ni maafisa ugani mbalimbali wa serikali na binafsi kutoka mashirika tofauti tofauti. Wapo wafanyabiashara ya viuatilifu kutoka makampuni tofauti tofauti wamefika hapa kujifunza, na wakulima wazoefu wapo wanajifunza juu ya taaluma hii. Hata sheria imeelekeza taaluma hii itolewe kwa watu wanaojishughulisha na viuatilifu, na taaluma hii imeelekezwa itolewe na taasisi ya TPRI kwa kuwa ndiyo taasisi mahili kuhusu viuatilifu. Madhumuni ya mafunzo haya ni moja, kuwawezesha wafanyabiashara wa viuatilifu kutekeleza majukumu yao ya kibiashara ya viuatilifu ili waweze kuhudumia wateja wao kwa ufanisi huku wakihakikisha kwamba masuala muhimu yanazingatiwa. Wanahitaji kuhudumia wateja wao wakiwataarifu ni kiambato gani cha kiuatilifu kiko kwenye kiuatilifu hicho na kiuatilifu hicho kinafanya kazi gani. Wanapaswa kuwaambia wateja wao kwamba viuatilifu vya wadudu ni vipi na vipo vya aina ngapi, vile alivyonavyo dukani, na ni wadudu wa aina gani na vinafanyaje kazi, ili waweze kusaidia wale wanaoenda kupulizia moja kwa moja. Wanahitaji kuwaambia wateja wao juu ya umuhimu wa kujikinga wanapokuwa wanajishughulisha na viuatilifu. Viuatilifu kwa nature yake ni sumu. Sasa kama ni sumu, hauwezi ukacheza nayo. Kwa hiyo tunataka kutatua tatizo la matumizi sahihi na salama ya viuatilifu kwa kuwaelekeza wadau muhimu, wafanyabiashara, hasa hasa maafisa ugani, hasa hasa na wakulima wenyewe. Mafunzo haya ni kuwajengea uwezo maafisa kilimo, maafisa ugani, hasa wa serikali, wale wanaojishughulisha na masuala ya kuelekeza wakulima nini cha kufanya, namna gani ya kutumia viuatilifu, nozeli gani wachague kutumia, bomba gani wachague watumie, wakati gani wapulizie viuatilifu na visumbufu, kwa sababu maafisa ugani wanatakiwa wasaidie wakulima mara kwa mara, waende kuifanya kazi yao hiyo kwa kuwaelekeza wakulima ili wasiwakimbie wakulima kwa kutofahamu viuatilifu. Watawaelekeza wakulima pia kujikinga. Kwa wakulima wazoefu walioko hapa wanapata nafasi ya kuelewa na kurekebisha makosa waliokwisha yafanya huko nyuma, ili tija ya kilimo iwepo, wapate mazao lakini wabaki salama. Kwa wao wanasema wanapunguza muda. Sasa yapo madhara yanatokea. Kwa mfano, wanapulizia viwadudu vingi zaidi wakiwa wamechanganya na viuakuvu. Katika upuliziaji wa viuakuvu kuna namna yake ya kupulizia, unaenda mara nyingi zaidi kuliko unapopulizia wadudu. Kumbe ukichanganya, kunachokisababisha pale ni kuweka dozi kubwa ya viwadudu isiyostahili, na hii hupelekea mimea kusinyaa na kujikunja, na ambayo inasababisha mavuno ambayo unaweza usiyapate mavuno ambayo yanaeleweka. Lakini kingine, viuatilifu hivi vina utaratibu wake wa kuungana kikemikali. Hauwezi ukachanganya kitu ambacho hujui madhara yake, hujui ni nini kitatokea baada ya kuchanganya. Sasa changanya vitu visivyochanganyika, wewe unachanganya. Mwisho wa siku matarajio yale ambayo yanakusudiwa huwezi kuyapata, na mtu anaanza kulaumu kwamba viuatilifu ni vibaya, havifanyi kazi, kumbe amechanganya. Unapochanganya viuatilifu unajiongezea gharama kuliko ukipuliza viuatilifu kwa muda tofauti tofauti. Ila wewe unaweza ukadhani unaokoa muda, kumbe hapana. Unaongeza gharama kivipi? Utatumia viuatilifu vingi sana vya wadudu kama umechanganya na vya kuvu, ambavyo sasa vitakugharimu kiasi kikubwa cha fedha. Kwa hiyo ni vizuri kujihadhari na masuala ya uchanganyaji wa viuatilifu.
Yapo madhara yataja. Usumu wa kiuatilifu unategemea pia na vitu gani vimechanganywa, na utajuaje kwamba hichi kiuatilifu na hiki kinachanganyika? Huenda ukatengeneza sumu nyingi zaidi kwa kutojua. Kwa hiyo tunawashauri watu wasichanganye viuatilifu, waamini kabisa kwamba yale wanayoelekezwa, kwa sababu ipo tatizo la wakulima kutokubali maelekezo kutoka kwa maafisa. Wanasema wao wanajua zaidi kuliko maafisa, kumbe si kweli. Maafisa waliofundishwa wanajua na wanaelewa, wasikilizwe ili tuweze kuleta tija ya kilimo nchini hapa Tanzania. TPRI. Sawa. Wito wangu wafanyabiashara wote wa viuatilifu waje kupata mafunzo TPRI. Tunaendesha mafunzo hapa TPRI makao makuu kila wiki ya pili ya mwezi wa 5 na kila wiki ya pili ya mwezi wa 11 kila mwaka. Natoa wito wahudhurie wajifunze. Ana tunaendesha mafunzo mikoani. Mafunzo ya mikoani yanachukua wiki moja na mafunzo ya hapa TPRI yanachukua wiki 2. Sasa sheria inawataka wafanyabiashara wote wa viuatilifu kabla ya kusajiliwa kwanza wapate kibali kutoka kwa ofisi ya msajili ya viuatilifu kabla ya kuanza kufanya biashara. Sasa ili kupunguza usumbufu kutoka kwa mamlaka, kwa maana ya inspectors, wakaguzi wa viuatilifu huko, wakifika dukani kwako hujajifunza, sheria inazungumza, hujasoma na hujasajiliwa, sheria inatoa na inatoa adhabu. Kwanza ni kutoa fine kati ya milioni 2 mpaka milioni 10 na kati ya milioni 10 mpaka milioni 100, lakini pia kifungo au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri kujiadhari na kutumia viuatilifu bila kuwa na taaluma, lakini pia bila kuwa umesajiliwa. Kwa nini taaluma? Viuatilifu ni sumu. Kwa nini taaluma? Viuatilifu lazima vitumiwe sahihi. Na kwa nini taaluma? Lazima watu watumie viuatilifu kwa usalama. Kwa hiyo bado hata kama sheria isingekuwa imetaka hayo, bado elimu hii ni muhimu sana. Ni muhimu na watu wote waje wajifunze, waepuke hayo madhara yatakayoweza kuwapata wakati mainspekta watakapokuwa wanapita madukani na maeneo wanayofanyia biashara wakati wanakagua. Kwa hiyo TPRI tumejipanga kuleta mapinduzi kwenye kilimo kwa kutumia viuatilifu. Viuatilifu vya aina gani? Viuatilifu bora. Viuatilifu kwa namna gani? Kutoa mafunzo kwa wadau wanaovitumia. Kwa namna ipi? Kwa namna ambayo tutashawishi makampuni na kuyaagiza na kuyaelekeza yahakikishe yanaleta kila kilicho sahihi, ili mkulima atumie kilicho sahihi na mfanyabiashara asambaze kilicho sahihi.
Mimi naitwa Muza Jared Liso, nimetokea Dar es Salaam. Nimekuja hapa katika chuo cha mafunzo ya TPRI baada ya kufungua kampuni yangu. Maoni yangu kwa wafanyabiashara wenzangu wanaofungua kampuni hizi za viuatilifu na huduma za viuatilifu, ningependelea waje katika kozi hizi ili waweze kupata mafunzo zaidi. Vile vile ningewaomba waache kufungua na kufanya huduma hizi kienyeji bila cheti wala kibali, kwani ni kosa kubwa kisheria.
Kwa majina naitwa William Simba Liapa, ni afisa ubora wa mazao msaidizi kutoka Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula maarufu kama NFRA. Mafunzo haya kwa upande wangu mimi kama afisa ubora wa mazao msaidizi kanda ya Dodoma yananisaidia mambo mengi sana katika utunzaji wa mazao ghalani. Kwanza kabisa tumejifunza jinsi ya uhifadhi wa viuatilifu.
Pamoja na utumiaji wake. Jifunza jinsi ya kudhibiti viwavi jeshi, na vile vile elimu hii niliyoipata hapa itakwenda kunisaidia mimi kuweza kufanya kazi yangu sasa kwa umakini zaidi, kwa kufahamu sheria ya viuatilifu, tabia za viuatilifu pamoja na sifa za viuatilifu. Kupata mafunzo katika taasisi hii ya TPRI, wito wangu ni kuwashauri sasa waje wajifunze, wasifanye kazi pasipokuwa na hii kozi, kwa sababu kozi hii ina mambo mengi sana, inafundisha mambo mengi sana. Kwa maana hiyo sasa, kwa wale ambao wanajishughulisha na biashara za viuatilifu wafike hapa, kwa sababu tumejifunza mengi na ni kosa kisheria, na sheria zipo, tumejifunza sheria za viuatilifu, tumefundishwa. Ni kosa kubwa sana kufanya biashara ya viuatilifu pasipokuwa na leseni, kibali, vile vile pasipopata mafunzo yoyote kutoka kwa wadau wa kutoka taasisi ya TPRI. Kuhusu TPRI ningependa kuwashukuru sana kama taasisi ya kudhibiti viuatilifu, kwa sababu nakwaga naisikia tu TPRI, sasa nimekuja kujionea mwenyewe, nimekuta kuna mambo makubwa sana. TPRI wamejipanga sana. Sisi kama wanafunzi tuliokuja hapa tumetembea katika maabara zote za TPRI, tumejionea jinsi TPRI ilivyojipanga katika maabara zake. Tumeona mitambo mingi sana ya kuweza kudhibiti viuatilifu ambavyo ni feki. Kama kiuatilifu kimechakachuliwa, kuna mitambo tumeiona, mitambo thabiti ambayo ukiingiza kiuatilifu kile inaonekana kabisa kwamba kiuatilifu hichi ni batili.
Kwa majina naitwa Asha Hassan Mohamed. Mimi ni msaidizi wa mkuu wa mafunzo ya viuatilifu. Mafunzo haya ni ya 51. Ni mafunzo ya matumizi salama na sahihi ya viuatilifu. Kwa mwaka huu, kwa mwezi wa huu wa 11, tunashukuru tumepata walioitikia wito wa kuja kwenye mafunzo ni wengi, ingawa tunahitaji wengi zaidi kwa mwaka ujao ambao yatafanyika mwezi wa 5. Karibuni sana.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.